Akiendelea Hadhrat Masih al-Maud alayhi salam, Imamu al-Mahdi anasema Mwenyezi Mungu anasema huwa hatuadhibu hadi tumletapo mtume. Wale wenye kutubu wataukuta usalama, na wale watakaoogopa Mungu kabla ya kukutwa na majanga wataonewa huruma. Mnadhani mtayaepuka majanga haya? Je, mnaweza kujiokoa kwa kupitia ustadi au mbinu? Hata kidogo. Siku hiyo mipango yote ya kibinadamu itashindwa. Msidhani kwamba matetemeko ya ardhi yalifika tu Amerika na kwenye mabara mengine na kwamba nchi yenu itabakia salama. Kwa hakika mnaweza kupata shida zaidi. Ewe Ulaya, hauko salama, na ewe Asia, wewe pia haujaepukana. Na enyi wakazi wa visiwani, hakuna miungu ya bandia itakayokuja kukuokoeni. Naiona miji ikianguka na makazi yakiharibiwa. Mungu mmoja na wa pekee alikaa kimya kwa muda mrefu. Matendo maovu sana yalitendwa mbele ya macho yake na hakusema chochote. Lakini sasa ataudhihirisha uso wake kwa ujalali na haiba. Mwenye masikio na asikie kwamba wakati huo haupo mbali. Nimejitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kuwaleteni nyote chini ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu, lakini ilikadiriwa kwamba kile kilichoandikwa ni lazima kitimie. Ninasema kwa ukweli kwamba zamu ya nchi hii pia yakaribia kwa kasi. Zama za Nuhu zitatokea tena mbele ya macho yenu, na macho yenu wenyewe yatashuhudia majanga yaliyoikumba miji ya Lut. Lakini Mwenyezi Mungu si mwenye haraka katika ghadhabu zake. Tubuni ili muonewe huruma. Yule asiyemwogopa Mwenyezi Mungu ni mfu, si hai. Haya yamo ndani ya kitabu chake maarufu cha Hakikatul Wahi, ukurasa wa 256 mpaka 257. Khalifatul Masihi watatu wa Jumuiya ya Uislamu wa Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Nasir Ahmad rahimahullahu alayhi, alitahadharisha dunia kwa kusema, lakini enyi waungwana, tusisahau kwamba bishara hii kama zilivyo bishara zingine zote ni onyo ambalo kutimia kwake kwaweza kuahirishwa au hata kuzuiwa kabisa kama mwanadamu atarejea kwa Mola wake akitubu madhambi yake na kuirekebisha mienendo yake. Bado anaweza kuizuia hasira ya kimbingu kama ataacha kuiabudu miungu bandia ya utajiri, mamlaka na ufahari, kama atastawisha uhusiano wa uaminifu na Mola wake, kama atajiepusha na udhalimu wote, kama atayatekeleza majukumu yake kwa Mwenyezi Mungu na kwa mwanadamu na kujifunza kutenda kwa ajili ya ustawi wa kweli wa wanadamu. Yote haya yanategemea mataifa yale yanayoitawala dunia leo, ambayo yamelevywa na kinywaji kikali cha utajiri, mamlaka na ufahari. Je, wako tayari kuondokana na hali hii ya kulevya? Je, wako tayari kupokea neema na furaha hii ya kiroho? Kama sivyo, basi ghadhabu za kimbingu ni lazima zitateremka. Kama hawachani na mienendo yao miovu na kung'ang'ania kwenye kiburi, basi hakuna nguvu wala miungu hiyo ya bandia iwezayo kuwaokoa na adhabu hiyo iliyoahidiwa. Hivyo jihurumieni wenyewe na watoto wenu, isikilizeni sauti ya Mola wenu aliye mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Awajalieni tabasamu lake la upendo na awapeni nguvu ya kukubali na kunufaika na ukweli. Hivyo wapenzi waheshimiwa, mabibi kwa mabwana, salama yetu sote imo katika kuambatana na jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya, jumuiya iliyoanzishwa na Mwenyezi Mungu kueneza suluhu na maelewano. Dhehebu hili hailina uhusiano wowote ule na vita na mapigano.
Dhehebu hili linatoa habari njema kwa kila anayetaka amani na suluhu. Tangu azali, ndani ya vitabu vya manabii ilishatolewa habari ya dhehebu hili lenye baraka, na kuna ishara nyingi sana za kudhihiri kwake. Nini tena kiandikwe zaidi? Mwenyezi Mungu atie baraka ndani ya jina hili. Mwenyezi Mungu ajalie kwamba binadamu wote duniani waingie ndani ya dhehebu hili ili sumu ya umwagaji damu wa binadamu itoke kabisa mioyoni mwao, na wawe wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awe wao. Ewe mkarimu na mwenye uwezo, ufanye hivyo. Amin. Hivyo enyi ndugu zangu, sikilizeni kwa makini. Nuru ile iliyoangaza juu ya mlima Sinai, nuru ile iliyoyamulika maisha ya wavuvi wa Galilea, nuru ile iliyoiangaza dunia toka kwenye vilele vya mlima Faran, nuru hiyo hiyo leo imetumulika tena toka kwenye sehemu isiyo maarufu ya Qadian kando ya mto Beas. Mwenyezi Mungu atastawisha ukweli, haki, upendo na amani duniani kupitia Ahmad alayhi salam, mwanzilishi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya aliyedhihiri katika kijiji cha Qadian, India, zaidi ya miaka 100 iliyopita. Mahusiano ya kudumu kati ya Mwenyezi Mungu na wanadamu yataimarika. Waovu wataacha dhulma zao na wema utatapakaa duniani. Wamebarikiwa wale wafanyao amani na Mwenyezi Mungu. Ahsanteni. Ni nini ambacho kwa hakika kinatakiwa kuja kufanyika hapa? Ni ili tuishi kwa amani na upendo watu wa dini mbalimbali. Juhudi hiyo ilianzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye watu wakaja kuisahau, na matokeo yake tena watu leo wamerudi kule walikotoka katika giza la zamani, kama vile Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alivyotabiri, alivyobashiri hapo awali. Lakini alitoa habari njema kwamba Mwenyezi Mungu atamleta Imamu al-Mahdi Isa bin Maryam, na alimsema huyo Isa bin Maryam akisema kwamba ala fa innahu khalifati fi ummati, sikilizieni, kwa hakika huyo Isa bin Maryam ambaye atakayekuja katika siku za akhiru zaman kumuua Masihu Dajjal atakuwa ni khalifa wangu atakayetoka ndani ya umati wangu. Wale wanaomsubiri Isa yule aliyetumwa kwa wana wa Israeli ashuke kutoka mbinguni, hawa wanakwenda kinyume na yale aliyotubashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ala fa innahu khalifati fi ummati, sikilizeni, tambueni, fahamuni, kwa hakika yeye huyo Isa bin Maryam anayesubiriwa kuja katika akhir zaman, siku za mwisho wetu, siku zetu hizi za mwisho, atakuwa ni khalifa wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani atakuwa ni Muislam atakayetoka ndani ya umati wake. Kwa hiyo tusipoteze wakati wetu bure eti kumsubiri Isa bin Maryam ashuke kutoka mbinguni, wakati Isa bin Maryam aliyekuwa aje tayari amekushafika, na ndiye huyu mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Uislamu wa Ahmadiyya. Wenye masikio na msikie. Asanteni. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.